Sometimes I have to keep 'em. My lungs are filled with too much.
Amepledge shilingi 50,000. Yeah, amepledge shilingi 50,000 na Mungu ambariki kwa sababu yeye ndo kama ametufungulia hichi kitu. Na mpaka sasa nimeshawapa utaratibu ni jinsi gani ambavyo ili wazo lilipatikana na lengo na dhamira yetu ya dhati na ya kweli ni nini kuhusiana na huu wimbo wetu. Kwa hiyo at least watu wako aware na hichi kitu tunachotaka kufanya, japokuwa kila saa unajua views zinaongezeka. Kwa hiyo kuna mwingine akija anaweza asijue nini tulikuwa tunaongea before. So take your time, ongea na mashabiki wako hapo hata dakika moja mbili, alafu tuendelee kuwa join watu wengine. Some na maswali pia. Shusha kamera chini, unaonekana juu tu hapo, hauonekani mwili mzima. Weka simu vizuri, pandisha tena. Tena kidogo. Panda juu, wewe ni mfupi, kwa hiyo utapata changamoto kaka.
Hapo.
Tena tena, tena panda juu.
Ah, babu wewe.
Inakuwa kama wale waandishi wa habari, chini juu shati kali, chini bukta. Hapo fresh hapo.
Sasa mwisho wa siku si nitaonyesha ndevu tupu.
Yeah. Now you good to go. Ongea na watu wako.
Mwisho wa siku hapo uzazi.
Uzazi, ongea na mashabiki, waeleze dhamira, waeleze waeleze.
Ah, mimi nadhani umetisha pakubwa sana. Nilikuwa nafuatilia by the way kwenye simu nyingine, kwa hiyo umejishobosha tu kunipa mchanganuo ambao unafuatilia. Unaona? Kwa hiyo all in all tupo pazuri, na asante kwa mashabiki ambao wanatoa support na hichi kitu chetu. Cha msingi ni kama hivyo, tutatoa utaratibu wa namba soon, kwa sababu hata comments nyingi nazoziona ni toa namba, toa namba, wewe tuma namba bwana, tuma namba. Kwa hiyo inaelekea watu wanataka sana pia kutusaidia kufanikisha zoezi letu. Kwa hiyo tunafanyaje? Mimi na hapa kwenye tukimaliza hii live market tutatoa namba, si ndio? Nani kabaki ambaye inabidi tuende naye live?
Ano, wakati naendelea kuongea na watu tunapandisha sasa hivi.
Okay.
Ngoja nampa mtu maagizo hapa afanye zoezi pia. So far
Bwana, simu nilolipata kaka ni kubwa.
achana na simu, mapokeo ya nyimbo vipi?
Mapokeo ya nyimbo kwa huku, kwa mfano kama kwa mtaa ambao mimi nakaa ni noma, lakini ukiachana mbali na hivyo kinchi kama nchi ni moja kati ya nyimbo kubwa sasa hivi Tanzania, ukizungumza hivyo sio kwa kujisifia, lakini ni moja kati ya nyimbo kubwa Tanzania sasa hivi. Kuwa namba moja katika kipindi cha corona ambacho watu wengi wanaogopa kutoa nyimbo pia sio mchezo. Kwa hiyo inabidi tujipongeze wenyewe pamoja na timu nzima iliyofanya hii kazi, kuanzia audio mpaka video na timu nzima ya Rostam nyuma, watu wote ambao wameshiriki kwenye kupush hii kazi.
Ngoja, haina neno. Naomba nikutoe, kuna mtu nataka niongee naye kidogo. Hebu yeka kamera vizuri watu wakuone. Nao hapo.
Hapo na nini? Now you can.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Pole na hongera kwa Ramadhani.
Asante, umefunga?
Na vidonda vya tumbo.
Haiwezekani. Pole sana.
Ukimuuliza mtu hivyo afu akadelay seconds fulani ujue hapo kuna changamoto.
Kabisa.
Mara mwisho nilikuona kama uko nyumbani Tanzania. Umerudi UK au?
Naam, nimesharudi. Nimekuja dakika za mwisho mwisho kabla ndege zote hazijakata kabisa. Kwa hiyo kama wiki moja kabla.
Uliwini sana. Okay, ina maana ungechelewa kidogo ingekuwa changamoto.
Lakini si ningekuwa Bongo, kwa hiyo ingekuwa poa tu.
Na ni poa zaidi ungekuwa unapiga nyungu tu.
Taratibu.
Tu nyungu bwana. Da. Sema sasa. Situation ikoje kwa sasa?
Wapi huku sio?
Ndio.
Huku UK sio mbaya kwa sababu wao unajua wamefanya lockdown kwa maana kwamba watu waruhusi kutoka, lakini siku kama tatu zilizopita kidogo wamepunguza kasi, lakini sheria nyingi zimebaki vile vile.
Ndio.
Kwenye usafiri hamjazani, hamna msongamano. Alafu vile vile, kwa mfano kama unaenda dukani, tunaingia kwa foleni.
Kuna bonge la foleni. Kwa hiyo wewe jiandae kama unaenda kununua bidhaa, na maduka yanayofunguliwa nyingi ni supermarkets tu za vyakula, maanake vitu muhimu, na maduka ya dawa, pharmacies, ndio nyingi zimefunguliwa, lakini sijui maduka nguo, sijui viatu nini, hizo zote zimeendelea kufungwa, na sheria kubaki ndani bado ipo.
Ndio.
Tunaruhusiwa kufanya mazoezi kwa muda wa saa 1, lakini sasa hivi wameongeza kidogo, unaweza kufanya kwa masaa 2. Kwa hiyo ya vitu vingine bado, kama unakwenda kwa mwenzako ameruhusu kidogo, lakini unamsalimia kwa nje. Kwa hiyo yani wewe uko nje, yeye asimame naye nje ya mlango, mnasalimiana, oya mambo vipi nini. Kwa hiyo bado mtihani, bado mtihani. Na unajua huku kwetu pia watu wengi sana wamepoteza maisha, takriban zaidi ya 30,000.
Mpaka sasa.
Kwa hiyo mpaka sasa, kwa hiyo ni mtihani kwa kweli, ni mtihani. Kwa hiyo ndio maana wanaenda taratibu taratibu. Hata skuli bado hazijafunguliwa, vyuo vikuu hazijafunguliwa, wanasema labda tarehe 1 Juni. Tena sio wote watakao kwenda skuli, wale wadogo wadogo tu wanaanza kuona hali itakuwa vipi.
Sasa waone impact itakuwaje mpaka hapo.
Kwa hiyo bado. Naam. Yeah.
30 kwa kweli ni wengi. Nadhani au bwana, kwa sisi tulipo huko nako kunatisha zaidi. Nadhani siku kama 3-4 ilikuwa more than 80,000 kitu kama hicho.
Ndio.
Unajua mimi nasemaga siku zote kwamba tunaweza tukaona wengi, lakini kimahesabu ukipima population na rate ya watu wanaokufa kidogo, labda kwa sababu labda Marekani population ni kubwa sana, kwa hiyo watu 80,000 pengine ukipima ratio ile
Lakini maisha hata mtu mmoja ni mazito, haina, umeelewa? Yani ndio najua watu wanaangalia hivyo kwamba lakini hapa kuna watu wengi. Kwa hiyo kama kuna watu wengi wengi wakifa tusisikitike. Yani hata mtu mmoja ni pigo, ni pigo
thamani ya uhai wa mtu mmoja ni kubwa sana.
sana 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 sana. Kwa hiyo inasikitisha kwa kweli, inasikitisha sana. Maanake kila ukigeuka hivi, huyu analia, huyu analia, huyu analia.
Na tofauti kwa huku ni kwamba unajua, tofauti ni kwamba governors ndo wanakuwa wana kama last say kutokana na state zao.
Mungu asitusikie.
Kwa hiyo utakuta kila state ina kama sheria zake, taratibu zake. So kwa huku kuna baadhi ya state wamefunguliwa, lakini state nyingine nadhani bado. Ndo kama hiyo uliyosema, ni kama wanapima waone impact ikoje, kwamba tokeni, lakini kwa tahadhari kubwa.
Kwa hiyo inabidi watu wafuate sana hayo masharti, na ni tahadhari kwa kweli kubwa sana. Mimi binafsi naona huku kwetu bado tunahitaji muda kwa kweli, bado bado sana yeah.
Kweli bado.
Lakini ndio hivyo, kwa sababu na uchumi sasa. Unajua ukizungumza na watu wa uchumi nao wanakwambia uchumi unazoroteka, lakini twende taratibu, twende taratibu. Mi nahisi bado safari yetu kidogo ndefu, na huku pia wauguzi wengi wamepoteza maisha, madaktari, na hasa watu ambao wako kwenye diaspora, watu wa ughaibuni, yani sisi wa Afrika, Wahindi, umeelewa, wengi ni wauguzi, madaktari, na wengi wamepoteza maisha. Kwa hiyo inasikitisha, lakini wamejitoa kwa kweli na wanaendelea kujitoa sana
Kiukweli dada, mimi na support swala la kujitoa, na ndio maana hata mimi nikakushirikisha kwenye hili, kwa sababu hata sisi kwa nguvu yetu kama wasanii tumeamua tushiriki kwenye hili kama kujitoa, tuwe sehemu ya jamii. Na nadhani umepata time ya kusikiliza wimbo wetu mpya tumeutoa juzi.
na sana tu tuchache
Kwa hiyo tuli come up na hiyo idea ya kwamba tusiishie kwenye kutoa nyimbo na watu kusikiliza, lakini tuisababishe nyimbo, tuifanye nyimbo iwe sehemu ya kuisaidia jamii yetu, na tukaangalia changamoto ambazo zinaikabili jamii yetu. Tukaona kwa sasa labda tuguse moja ya eneo, hatuna uwezo wa kugusa maeneo yote, lakini tuguse eneo moja ambalo linaweza likasaidia sana, na ndio maana tukaanzisha challenge yetu tunaita Kaka Tuchati Ventilator Challenge, tukiamini kwamba kutumia nguvu yetu ya sanaa na wafuasi tuliokuwa nao tunaweza tukashirikiana kwa pamoja tukanunua hizo mashine, zitasaidia kwenye kipindi hiki cha COVID-19, lakini pia ni msaada kwa sababu hata ikiisha hili janga zinaendelea kutumika.
kabisa kutumika. Bonge la wazo, bonge la wazo, safi sana,
Nashukuru sana na nimependa Watanzania wametokea kutusupport sana, watu mbalimbali wametuunga mkono, na tunaamini kwa kampeni hii ambayo tunaendesha kwa takriban kama wiki mbili hivi, tunaamini tutafikia lengo na tutaacha alama chanya.
safi kabisa, safi kabisa. Kwa hiyo watu wanatoaje pe, wanachangiaje sasa?
Kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram na Twitter tunatoa Ndani ya muda huu ya jinsi gani ya kufanya hizo transaction. Nadhani inakufikia punde na utaona, na ni kutuma kiasi cha pesa ambacho tulikiwekea kwa shilingi 500 za Kitanzania kwa kila mtu mmoja. Lakini hata ukitoa pungufu ni sawa kadri ya ulivyoguswa na ulivyobarikiwa, na hata ukitoa zaidi pia ni sawa. Kwa hiyo kwa watu kama nyinyi public figures, mkipledge out inaweza ika make sense zaidi na ku create awareness kwa watu ambao wanatusikiliza.
Sawa sawa. Kwa hiyo lengo ni kununua ventilator, ile mashine ya kusaidia kupumua, sio?
Lengo exactly.
Kwa hiyo mtainunua huko huko, mtanunua huko ulipo, unaipeleka au inakuwaje?
Ni swali
Sasa nimegeuka mimi nakuuliza wewe maswali.
yaani ushaona uko kwenye TV sasa una yeah. Kuna njia zozote ambazo zinaweza zikafanyika. Kuna ya sisi kupata go ahead ya kwenda kununua kutoka kwenye mamlaka, hilo ni la kwanza, kwa sababu hatuwezi pia kufanya sisi wenyewe, tukipeleka wakiikataa, kwa lazima tutapata go ahead ya mamlaka, na ni kitu ambacho kiko on process, lakini tulitaka tusichelewe sana. Hapa hapa wakati nyimbo inafanya vizuri, si tuanzishe hii kampeni wakati hizo taratibu nyingine zinafuata. Uzuri tu ni kwamba tuna nia na lengo la dhati na la kweli kabisa kushiriki. Kwa nadhani taratibu nyingine za kwamba tutaenda kununua au tutakuwa chini ya uangalizi fulani zitafuata baadaye, lakini lengo ni kwamba tufanye kufanikisha kununua mashine ya ventilator.
Safi sana, safi sana. Nakutakieni kila la heri kwa kweli. Jambo zuri sana, inshallah na mimi nitachangia.
Hiyo
Lazima nitaje nitachangia ngapi kidogo huwa.
unaweza ukipledge ita make sense kwa sababu uta create awareness kwa watu ambao wanatusikiliza. Unaweza ukapledge chochote, tunakusikiliza.
Kwa sababu hupenda mimi kupledge kisirisiri. Kwa hiyo lazima nitoe hadharani, sio?
Yeah, mimi ningeomba hivyo vyovyote vile, lakini wewe angalia na uhuru wako pia.
Haya, nitajitahidi angalau 150,000.
Asante sana dadangu, umebarikiwa sana na tunashukuru sana na kwa huo mchango wako, na nadhani hata watu ambao wanatufuatilia hapa watakuwa wameona, na najua Insta Live hii itasambaa sana, kwa hiyo utaenda kufungua na kuwasaidia watu wengine wengi sana kushiriki.
Hamna tabu.
Mimi nikushukuru sana.
Inshallah, inshallah.